Hii Akiba Plus, Bwana Lugano na wasikilizaji wanaoendelea kutusikiliza, ni kampeni maalum iliyoletwa na NMB kwa lengo la watu kutunza fedha waweze kupata fedha. Ndio maana tukaja na msemo wetu tunasema Akiba Plus, acha pesa ikutengenezee pesa.
Acha pesa ikutengenezee pesa.
Yaani badala ya kuweka hela zako kule nyumbani zikakaa tu, au ukaziweka sehemu ambayo hazikuingizie hela, au ziko benki nyingine, au ziko kwenye mitandao ya simu ambayo hazikuongezei riba, sisi tukaja na hii kampeni yetu ya Akiba Plus, kwa maana unaweka hiyo amana yako kwenye benki ya NMB, halafu sisi tunakulipa mshahara kupitia kwenye hiyo hiyo hela yako ambayo umeweka.
Ndio. Yaani naweka hela afu mnanilipa mshahara kwa pesa yako.
Sisi tunakulipa mshahara na hela yako inaendelea kuwa salama, inaendelea kubaki pale pale.
Kwa hiyo pesa yangu inakuwa kama ndio inafanya kazi yani.
Ndio. Hela yako inabaki pale pale.
Alafu au
Sisi tunakuongezea riba ya 9.5, ni kubwa kidogo ukiangalia, yani kwa mwaka kama ulivyosema, nafikiri ulisema vizuri, lakini kampeni yetu ni ya miaka miwili. Kwa hiyo wewe utachagua sasa, mteja atachagua huu mshahara ambao benki ya NMB inaenda kumlipa, imlipe kila mwezi au kila baada ya miezi 3 au kila baada ya miezi 6. Yeye atachagua huo mshahara. Ndio maana tukasema ndio maana ya Akiba Plus. Yani kwa hiyo nikasema labda nisisitize vitu kama vitano ambavyo viko kwenye Akiba Plus ili niweze kuiweka sawa watu waweze kuielewa. Kitu cha kwanza kabisa tunasema riba ni asilimia 9.5 kwa mwaka, kwa maana ya miezi 12, lakini ndani ya hiyo miezi 24 maana yake riba hapo utazidisha, utaelewa, sio kwamba ndani ya kila mwezi utakuwa unapata riba kiasi gani, lakini kwa mwaka ni 9.5, ni riba lukuki tunasema.
Ndio. Oh.
Lakini kitu kingine cha pili inakupa uhuru wa kuchukua faida yako ambao unaipata, ambao sisi tunaizungumzia ni kama mshahara, kwa sababu fedha yako inakuwa iguswi na mtu yoyote, lakini mwisho wa siku wewe unaendelea kupata nini?
Mshahara nani?
Mshahara. Ndio tunaita mshahara, hatuiti faida, tunaita mshahara, kwa sababu akaunti yako mwisho wa siku hela yako inaendelea kuwa pale pale, iko pale pale.
Mshahara, unapokea mshahara. Ule ni mshahara. Hela yako iko pale pale. Okay. Na tukija kwenye upande wa walengwa, tunaizungumzia NMB Akiba Plus, acha pesa ikutengenezee pesa. Pengine Swaiba anayetusikiliza, mwanafamilia anatusikiliza, anatamani sana kufahamu mlengwa ni nani? Mlengwa anayelengwa.
Walengwa ni kwa kifupi sana tunaweza kusema ni watu wote, kwa maana ya wateja binafsi, wajasiriamali, lakini pia na wafanyabiashara. Hii haijamwacha mtu yeyote.
Oh.
Hata kama kuna watu wana vikoba vyao, wana vikundi vyao, kikundi kama kikundi kina hela zake ambazo kimsingi haitengenezei pesa, sisi tunachukua hela zenu, tunaziweka kwenye hii Akiba Plus, na wenyewe unaendelea kupata faida kama kawaida. Kwa hiyo haijachagua mtu. Kuna wazee wetu tunajua ni wastaafu, wana hela ziko kwenye akaunti nyingine za binafsi za kawaida ambazo kimsingi hawapati faida. Ndio maana tukasema hiki kiwango tunachokianzia sisi kwenye hii Akiba Plus, nilikuwa sijakizungumzia, tunaanzia 250,000.
250,000 ndio kiwango cha chini.
250,000 ndio kiwango cha chini kabisa, lakini cha juu au katazi muda hatuna ukomo, na tunaweka kama kawaida kwenye akaunti na tunaendelea kulipa riba, iko pale pale kwa kiasi chochote.
Hatuna ukomo. Kama mtu ana bii yake na ile ya asilimia 9.5 iko pale pale.
Na hata kama umeweka hiyo fedha kwenye hiyo akaunti, kesho ukapata nyongeza, sisi tunakuruhusu kujazia pale ndani ya hiyo miaka miwili.
Na kujazia hakuna kiwango cha chini.
Hapana, kiasi chochote, kiasi kuanzia hapo
Kwa mfano mimi nimeanza na 250,000, alafu nimekaa wiki nina shilingi 20,000.
una uwezo wa kuendelea kuiweka kama kawaida, tunaipokea
Kwa hiyo kwa kuanza tu ndo 250,000.
250,000.
Lakini ukomavu unavyoendelea unaweka chochote.
Unaweza ukaendelea. Yeah. Hiyo hela tunaendelea kupokea muda wowote.
Okay. Okay. Yuko mwanachuo anayetusikiliza sasa hivi, pengine ana kijisenti chake naye pia anataka ameiona hii deal, anasema hii ni deal nzuri kwangu.
Yeah.
Akiba Plus kutoka NMB Bank nimeipenda. Mwanachuo vipi, anaruhusiwa pia?
Vigezo sio vigumu. Kigezo cha kwanza uwe na shilingi 250,000.
Ndio.
Alafu ukishakuwa na shilingi 250,000, kigezo namba 2 tu uwe na miaka 18.
Oh.
Hivyo ndo vigezo viwili vikubwa ambavyo tunavitumia, na ukishakuwa navyo usogee tu kwenye tawi la NMB lililoko karibu yako. Na hii fomu tunasema tunajaza kwa ajili ya kujiunga, ambao ni kama mkataba, tunaujaza ndani ya dakika chache sana. Kwa hiyo sio sehemu ya kwenda kupanga foleni ukakaa muda mrefu, hapana. Ndani ya dakika 10 tunakuwa tumemaliza, tunakupa na certificate tunaiita kwamba ni kama cheti kinachoonyesha kwamba tayari wewe umeshajiunga kwenye Akiba Plus, kwenye mchongo wa Akiba Plus. Kwa hiyo kuanzia hapo wewe mwenyewe utaanza sasa kupokea ile mnasema mshahara. Mimi siiti faida, naita mshahara kwa sababu ni fedha yako hiyo hiyo inakuwa ipo, na mwisho wa baada ya miaka miwili maana yake unaenda kurudishiwa hela yako yote, lakini hapa katikati utakuwa umepewa ule mshahara wako kwa maana ya riba ile ya asilimia 9.5 kwa mwaka kama ulivyosema. Kwa hiyo vigezo ni kikubwa tu cha kwanza yani na
Mimi niko kijijini na kijijini kwetu sisi bwana mpaka mjini huwa ni mbali pia. Nikija mjini ninakuja kuifuata NMB Bank Akiba Plus ambayo mnaniambia.
Ndio.
Kuna haja mimi mwanakijiji kuja kufungua akaunti au ni lazima niwe na akaunti?
Hapana, hivyo vigezo havipo. Sio lazima uwe na akaunti. Na kama unavyojua hii ni akaunti ya muda maalum, kwa maana ya kwamba ukishakuwa na hiyo fedha shilingi 250,000 tunaifungua kwa muda huo huo. Then baada ya hapo miaka miwili, maana yake hii akaunti tunafanyaje? Tunaifunga. Si tumeelewana? Na kuna mtu ana akaunti yake binafsi tunaweza tukaitumia hiyo hiyo. Na kama ikitokea basi hana akaunti kabisa, kwa sababu hii riba tuna ile, kwa maana ule mshahara tunakuwa tunamlipa, kama atataka kulipa kila mwezi inabidi awe na akaunti nyingine ambayo tutakuwa tunamwekea ile riba. Kwa hiyo kama ana akaunti binafsi, iwe ya chapchapu, iwe ya personal nyingine, tutakuwa tunamwekea kila mwezi. Lakini ikitokea kwamba hana akaunti kabisa, wewe unajua benki ya NMB sisi tunasema tunateleza kidijitali. Kwa hiyo akija tunamfungulia pale pale hiyo akaunti nyingine, then baada ya hapo tunaingia mkataba kwenye hii Akiba Plus ili at least aweze kuenjoy ile hela yake, aweze kuipata kama ni kila mwezi amechagua au ni miezi 3 au miezi 6, aweze kuipata akiwa kule kule kijijini kwake, hana haja ya kuja benki. Maana yake zile hela zake alizoziweka zinakuwa yuko salama pale alipo. Alafu muda huo huo anakuwa ana uwezo wa kuivuta kupitia NMB mkononi akiwa huko huko kijijini akishajiunga. Kama amechagua mwezi atakuwa anapokea hela yake kila mwezi kupitia tu kwenye simu yake. Kwa hiyo kikubwa hatulazimishi lazima kila mtu awe na account. Lakini kwa sababu hii riba tutakuwa tunaweka kwenye akaunti nyingine, tutalazimika kumfungulia akaunti nyingine au tutatumia akaunti aliyokuwa nayo.
Oh, najaribu kuitafakari riba ya asilimia 9.5. Ni hela nyingi. Ni hela nyingi. Na karibia kila mwezi mtu anaweza akachukua.
Yes.
Mtu anaweza akachukua. Vipi kuhusiana na uchukuaji wa hiyo pesa? Hauna kona kona. Mtu anaingiziwa kwenye simu au anaenda kuivuta kwenye mashine au kwa wakala? Utaratibu gani ambao unatumika katika kuvuta hiyo hela?
Asante sana ndugu mtangazaji kwa swali zuri sana. Nafikiri umeuliza swali zuri sana la uelewa ili wasikilizaji pia waweze kuelewa vizuri. Kama unavyojua benki yetu ya NMB ni benki sikivu na haina, tunasema haina longolongo. Yenyewe mambo yetu yako wazi. Na kama tunavyosema tunatafuta masuluhishi ambayo ni mazuri kwa wateja wetu.
Ndio.
Kwa hiyo hii fedha yenyewe ambayo tunasema ni faida au mshahara au na longolongo, ni kama mshahara wa mtumishi. Ikifika tarehe fulani unapata.
Message hiyo.
Hiyo imeingia. Kwa hiyo sasa kwenye kuitoa wewe utachagua. Ukatoe kwa wakala aliyeko karibu yako, au uingie kwenye NMB mkononi uihamishe, uende kwenye uhamishie kwenye M-Pesa ukaitoa kwa wakala wa M-Pesa, au uamue kuja benki kuja kuitoa kwenye ATM zetu ambazo ziko kila mahali.
Ndio.
Lakini hata ukiamua kuja kuitolea ndani sawa. Kwa hiyo ile fedha inaingia, na unavyoingia lazima upate message pia kwenye ile akaunti yako mama ambao nimesema tunakuwa tunakuwekea kule. Kwa hiyo hamna kona kona yoyote ya kwamba si uje ujaze fomu, si uje ufanye nini, hapana. Kama nilivyosema huo ni mshahara. Kwa hiyo ukishajaza ile fomu ya kujiunga na hii Akiba Plus, huu mchongo wa Akiba Plus, hapo unakuwa umemaliza. Kwamba una uhakika kama umeweka kwa mfano 500,000 yako, unajua kabisa ile 500,000 yangu nimeweka kwa muda wa miaka miwili. Kwa hiyo 500,000 yangu nitakuja kuifuata baada ya miaka mingapi?
Miwili.
Miwili. Mimi nitakuwa nachukua ule mshahara tu kila mwezi ambao utakuwa unaingia kwenye akaunti yangu. Sasa mimi nitachagua tu namna ya kuchukua. Kwa hiyo hamna kona kona yoyote, mtangazaji na wasikilizaji ambao wananisikiliza.
Na kwa kuthibitisha hilo kwamba hakuna kona kona yoyote, NMB wanakupa ndani ya mwezi mmoja, ndani ya miezi 3 kutoka Akiba Plus. Na ukienda popote pale ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, ukikaa miezi 24 ukirudi, mzee wangu hela yako iko pale pale, hakuna mtu ambaye anakuibia. Labda wewe kama manager, kwanza nataka nijue shauku yako. Unajisikiaje kuona kwamba mnapata tunzo nyingi kama NMB Bank, lakini pia utupitishe katika hizi tunzo ambazo zimepatikana kutoka NMB Bank. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji Bwana Lugano na wasikilizaji ambao wanasikia. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana wateja wetu na sisi kama benki ya NMB tunaendelea kutoa masuluhishi mbalimbali kuhakikisha kwamba yanaenda kukidhi nani zao za kifedha, huduma zetu za kifedha. Kwa hiyo nikushukuru sana na niwashukuru kwa niaba ya benki pia hapa niwashukuru sana wateja na wasikilizaji ambao wanatusikiliza. Unajua kama unavyojua benki ya NMB ni benki sikivu kabisa, inawasikiliza mteja na inamtengenezea huduma kulingana na kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo nikianza kwa haraka haraka, tumepewa kwa mwaka huu, tumepokea tuzo ya benki bora Tanzania.
Na benki bora ya wateja maalum mwaka 2023 kutoka jarida la Euromoney. Nafikiri kama ulivyokuwa unasema umeisikia sikia na watu wateja na imani watakuwa wameiona kupitia mitandao mbalimbali.
Ndio.
Hii inaonyesha kwamba benki inaaminiwa na wateja wake pia wako satisfied pia na huduma ambazo inatoa benki ya NMB. Lakini tuzo namba 2 kwenye jarida la Global Banking and Finance Review nalo pia limetutaja kuwa benki bora ya wateja binafsi mwaka 2023.
Oh.
Ya, kwa hiyo kwetu sisi ni ina maana kubwa sana, lakini kongole iendelee kuendelea kwa wateja wetu ambao wameendelea kutuchagua benki ya NMB. Ndio maana tunasema NMB karibu yako. Lakini tuzo nyingine ambayo tumeipokea, nafikiri umekuwa umeisikia wiki iliyopita, tumepata super brand status.
Ndio.
Kutunikiwa cheti cha super brand na kuifanya kuwa benki pekee iliyopata hadhi hii katika tasnia ya kifedha nchini Tanzania ndani ya miaka hii mitano. Kwa hiyo hakuna benki yoyote ambayo imesha kupata sifa ya super brand. Ni benki ya NMB tu ndio imeweza kupata kwa wiki iliyopita. Kwa hiyo tunashukuru sana wateja wetu. Na sisi tunaahidi kwamba tutaendelea kutoa masuluhishi mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakidhi mahitaji yao ya kifedha.
Na nilikuwa najaribu kupita pita hapa, pia mmepokea cheti kutoka kwa Mheshimiwa Rais bwana.
Yes.
Cha utambulisho.
Yeah.
Kuwa ni taasisi inayotoa gawio kubwa zaidi serikalini katika sekta ya fedha.
Kubwa sana, yes. Yeah. Hiyo ni sahihi sana bwana Lugano.
Hii ameitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan.
Yeah.
Mheshimiwa Rais hapa ameitoa, nilikuwa naangalia hapa ni wiki, I mean, ni kama wiki moja imepita.
Yeah.
Hongera sana NMB Bank. Na pengine labda lolote lile ambalo unaweza ukalizungumza ukiwa kama meneja mauzo wa kanda magharibi kutoka NMB Bank, pengine tumelisahau hapa kulizungumza, karibu.
Asante sana bwana Lugano na wasikilizaji wengine. Kama nilivyosema tena tangu mwanzo wakati tunaanza kipindi, huu mchongo wa Akiba Plus sio mchongo wa kukosa. Kwa hiyo kama kuna msikilizaji anausikia na hajauelewa vizuri, namshauri aendelee kusogea kwenye tawi letu la benki ya NMB kwa ajili ya ufafanuzi zaidi. Lakini pia mbali na hii riba ya asilimia 9.5 ambao tunaenda kuwapa wateja wetu ambao wataenda kuwekeza kwenye hii Akiba Plus kwa kuweka amana zao, bado kuna faida nyingine ambayo naweza nikaisema hapa kwamba wale watu wote wanufaika, yani kwa maana wale wote walioweka hii amana wana uwezo pia wa kupata mikopo ya riba nafuu. Si umenielewa hapo Lugano kidogo?
Hebu ipitishe tena.
Yani kama wewe umeweka mkopo wako, tufanye mfano umeweka mkopo wa milioni 100. Sasa umeamua kuweka amana ya milioni 100.
Ndio.
Si ndio? Si umeweka kwa muda wa miaka miwili. Lakini ikatokea katikati hapa wewe unahitaji mkopo. Sawa, sisi tunaweza kukupa mpaka asilimia 80 ya kile ulicho kiwekeza kwenye benki yetu. Kwa maana ya kwamba kama umeweka milioni 100, sisi tunakupa milioni 80.
Ndio.
Sawa, kwa riba nafuu. Na hatutatumia dhamana yoyote, dhamana itakuwa ni ile amana ambayo umefanyaje?
Imekaa pale.
Imekaa pale. Kwa hiyo ndio faida kubwa tena ambayo naweza nikaisema.
Mbona hela nyingi sana
Unaweza ukapata bila dhamana yoyote, hamna cha kuweka nyumba, hamna cha kuweka kitu chochote, tunakupa hiyo hela kwa sababu uhakika tuko na hela zako. Na riba tutakayokupa haitazidi asilimia 5 ya kile ambacho tumekupa. Kwa maana hiyo kama tumekupa riba ya 9.5, maana yake ukienda kukopa kwa kutumia dhamana ambayo ni mkopo wako ambao ni dhamana amana yako ambayo umeiweka, utaenda kukopa kwa riba ya asilimia 14 ambayo ni bei rahisi kuliko kitu chochote kile. Na ni mkopo ambao unaochukua ndani ya benki ya NMB kama kawaida inaendelea kuwajali wateja wake. Kuna kampeni moja inaitwa Onja Unogewe. Sijui kama umeshaisikia kidogo.
Nimeona hapa.
Ya, umeiona Onja Unogewe.
Nimeona.
Hii ni kampeni mahususi kabisa kwa ajili ya wateja wetu ambako ukifanya malipo kwa kutumia huduma yetu ya kuskani kwa maana ya QR inaitwa lipa mkononi.
QR. Ndio.
Una uwezo wa kurejeshewa mpaka asilimia 10.
Asilimia 10 nimeona hapa.
Kila weekend asilimia 10.
Tunalipa wapi? Tunalipa wapi?
Kokote, iwe kwenye maduka yetu, supermarket, kwenye lounge mbalimbali.
Kwa mfano
Ndio.
ile jambo bwana, mimi nataka tunyooke moja kwa moja. Watu wanatusikiliza hapa.
Ya, yes.
Tabora watu wanaifahamu.
Vizuri sana.
Ukitupa location si tunaenda.
Sawa sawa.
Tupe location hata kama usema tu hata location mbili bwana. Ukienda pale kuna QR, ukienda pale kuna QR code.
Sawa sawa. Na sawa sawa.
Hiyo ndo maana NMB Bank bwana.
Nakushukuru sana kwa sababu lazima tunogeshe pia weekend, sio? Kuna sehemu inaitwa Terrace Point, nafikiri wengi tunaijua.
Ndio.
Ukienda pale kuna mashine zetu, kuna QR zetu. Kwa hiyo ukilipa tu wewe dai naomba lipa mkononi ya NMB, unaweza kupata asilimia 10. Ukienda sehemu yoyote ambayo utaona QR zetu kokote Kwenye Tabora hii. Hiyo nimetoa mfano. Sasa sitaki kutaja mifano sehemu yote.
Ukienda supermarket, ukienda Shell, ukienda wapi?
Supermarket, ukienda Shell, kwa mfano ukienda Amazon pale. Kuanzia kesho asubuhi, weka mafuta yako, jaza kabisa, unarudishiwa mpaka 10%. Na hiyo sio kwamba ni ya kusubiri. Kama anavyosema benki ya NMB yenyewe, sisi tunateleza kidijitali. Kwa hiyo hatuna longolongo. Ukilipa pale ile 10% inarudi kwenye akaunti yako. Pale pale ukiwa unaiona.
Na haina haja ya kadi.
Hapana. Ni namba tu, haina haja.
Kadi ya benki hamna. Namba tu, simu yako ni
Mambo ya NMB mkononi.